Kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kwa kuwa mchungaji amekwisha omba, naomba Mungu alibariki neno hili. Tunaweza kuendelea. Nitasoma. Biblia inasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mbawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba katika mwaka aliyokufa mfalme wa Yuda aliyekuwa akiitwa Uzia, Isaya anasema katika mwaka ule akamuona Bwana, naye alimuona Bwana akiwa katika utukufu, alimuona akiwa katika hekalu lake, na pindo ambalo lilikuwa ni vazi la Mungu liliijaza hekalu, likaijaza hekalu yote, na utukufu wa Mungu ukaonekana katika hekalu lile. Biblia inaeleza ya kwamba alipokufa mfalme Uzia, Isaya akamuona Mungu. Kuna wakati ambao maisha yako ili uweze kumwona Mungu ni lazima baadhi ya vitu viondolewe kwako. Ni lazima baadhi ya mambo ambayo ulikuwa ukiyaamini na kuyategemea na kuona ya kwamba yana manufaa katika maisha yako, mambo hayo yakiwa yako nje ya Mungu, hayo ni lazima yaondolewe ili uweze kumuona Bwana. Hauwezi kumuona Bwana ikiwa mambo hayo yatakuwa pamoja nawe. Ikiwa mambo hayo utaendelea kuyashikilia, hautaweza kumuona Bwana. Maana Biblia inavyosema ya kwamba Uzia alipokufa, ukisoma kitabu cha Isaya kuanzia sura yake ya kwanza, utaona hakuna mahali ambapo Isaya aliweza kumuona Bwana uso kwa uso. Hakuweza kumuona Bwana hata wakati ulipofika mfalme Uzia alipokufa, ndipo Isaya akaweza kumuona Bwana tena, akamuona Bwana katika utukufu. Na maisha yako yamkini unasema umemwona Bwana, lakini hutamuona katika